Kama tasnia ya filamu nchini Tanzania bado inaendelea kupiga hatua na naamini huko mbeleni itaendelea kufanya vizuri zaidi.
True that, of course, jana pale Hyatt Regency imezinduliwa channel ya JTV ambayo channel hii itakuwa maalum kuonyesha kazi za sanaa za maigizo na filamu za wasanii kutoka hapa Tanzania.
Yes. Yeah.
Mgeni rasmi alikuwa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Yeah.
JTV, mkurugenzi wake ndio pia mwanzilishi wa Siri za Familia Santus Msimbe, na tunamshukuru of course kwa kuhakikisha kwamba Bongo Movie na sanaa za filamu Tanzania zinapiga hatua kama hii.
Yes. We gotta respect that. Yes, nice.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV ametufahamisha kwamba pale ambapo kazi ya sanaa itakuwa inaonyeshwa kwenye hii channel ya msanii kutoka hapa Tanzania, basi kwa namna moja ama nyingine msanii huyu atalipwa. Umeona bana, lakini pia watayarishaji pia wa hiyo kazi watalipwa.
Wow.
So of course kazi zao watakuwa wanatengeneza zitakuwa bora na watakuwa wanapata pesa kupitia channel hii. Santus Msimbe kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anatuelezea zaidi.
Ilikuwa ni safari nzuri ambayo tumeshirikiana na wadau wetu ambao ni EastAfricaTV, safari ya kama miaka miwili ambayo tumekuwa pamoja tukifanya tamthilia ya Siri za Familia, na baada ya kuona uhitaji ni mkubwa sana wa soko la tamthilia, tukaona ni vyema tuje na chaneli ambayo watu wanaweza wakaona filamu mpya, movie mpya wakati wote, sio tu Siri za Familia. Kwa hiyo yes, tunajisikia vizuri, we are very proud. Na leo tulikuwa na Babu wa Msoga kama ulivyomsikia.
Sawa, pamoja na waziri mwenye dhamana. Hem, tuambie jambo ambalo pengine bado limekuwa likijificha ficha. TV itakuwa inaonesha tamthilia na movie peke yake au kutakuwa kuna vipindi vingine vya kijamii?
Kwa 100% TV hii ni kwa ajili ya filamu mpya, tamthilia mpya, vipindi vinavyohusu wasanii, vipindi vinavyohusu tasnia na mahojiano yanayohusu tasnia tu, na mambo mengine ambayo tunaweza tukawasaidia wasanii kuboresha kazi zao na maisha yao, lakini tutafocus kwenye tasnia ya sanii, ya filamu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu vipindi vingine vyote hivyo viko televisheni nyingi vinafanana.
Yes, baada ya uzinduzi wa JTV, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, naye pia alitoa maneno yake ya pongezi.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima na kutuwezesha kukutana jioni hii kwa uzinduzi wa chaneli mpya ya filamu mpya za Kiswahili za Kitanzania, tukio muhimu katika maendeleo ya sanaa hapa nchini. Vile vile nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali. Tasnia ya filamu nchini inakuwa kwa kasi kubwa na kuibua changamoto nyingi za usambazaji mgumu na uuzaji usio na faida kwa wasanii wanaohusika. Uanzishwaji wa channel hii ya JTV ni moja mikakati kadhaa ya kuboresha usambazaji wenye tija wa filamu mpya za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Jason's Production ni mdau wa muda mrefu katika tasnia hii ya filamu ambaye ameweza kuitumia fursa hii vizuri, na leo hii tunashuhudia uzinduzi wa chombo muhimu katika maendeleo ya filamu nchini.
Alright, lakini pia rais mstaafu wa Tanzania hapa namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, na yeye aliweza kutoa pongezi zake kwa JTV.
Uzinduzi wa channel hii unafungua ukurasa mpya katika maendeleo ya tasnia ya filamu ambayo imekuwa ikikua kwa kasi kubwa. Sikujua kama watu milioni 6 wananufaika na tasnia hii. Ni mafanikio makubwa sana. Kwenye tamthilia yenu mmeajiri vijana wangapi bwana?
Mheshimiwa, tuko karibu 100.
100 wamepata fursa, wameajiriwa. Wana hakika wakiamka asubuhi, unakwenda wapi? Naenda kazini. Baba yuko wapi? Baba yuko kazini. Mama yuko wapi? Kaenda kazini. Sasa 100 hawa wanaaga wanakwenda kazini. Ni mafanikio makubwa, ni jambo ambalo kwa kweli linastahili pongezi. Lakini nimevutiwa sana na utaratibu huu wa watazamaji kulipia kila wanapoangalia filamu mpya.
Yes, of course. Na baada ya pongezi lazima pia tupate maneno ya busara kutoka kwa wazee, si ndio? Well, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe pamoja na Rais mstaafu Jakaya Kikwete waligongelea msumari kwenye masuala muhimu sana kuhusiana na filamu Tanzania.
Lazima.
Umeona bana, walisisitiza pawepo na Uhalisia na ubora. Umeona bana, katika filamu zetu, ukimaanisha ubora wa filamu, lakini pia uhalisia ukimaanisha kuigiza maisha yetu ya Watanzania.
Yes. Yeah, sio tunakopi maisha ya nje.
Umeona bana, at the same time pia Mheshimiwa Kikwete alisema kwamba tuache kusema jamani tulindwe, tulindwe, tulindwe. Let's go out there and compete.
Compete.
Tukashindane na hawa ambao tunadhani kwamba wanakuja kutawala soko letu, tushindane nao kwa kutengeneza kazi bora.
Kwanza, soundtrack, yani muziki au ala za muziki zinazoambatana na filamu. Hakuna sababu kwa nchi tajiri kwa muziki kama Tanzania, kwa msanii wa Kinyakyusa, msanii wa Kimakonde kutumia soundtrack eti za Kizungu. Huo ashakum si matusi, ni ushamba mkubwa kweli kweli. Ni matarajio ya wizara baada ya miaka kadhaa mtu akisikia soundtrack ya Mdumange, soundtrack ya Mganda, Kitoto, Lipenenga, Sindimba, Bugobogobo na kadhalika, ajue anaangalia filamu ya Kitanzania. Pili, matumizi ya Kiswahili sanifu. Nchi nyingi sasa zinatumia lugha ya Kiswahili, lakini piga ua, Tanzania itabaki kuwa chimbuko la lugha hii ambayo ni lugha ya 10 kuzungumzwa na watu wengi duniani kati ya lugha 6,000. JTV, simamieni swala hili bila kigugumizi. Uchafuzi wa lugha wa ati nyimbo hii badala ya wimbo huu, achane nao kabisa, utatuondoa kwenye uongozi wa lugha hii duniani. Na tatu, mandhari ya filamu zetu, filamu ya Tanzania yenye kuonyesha magorofa tu ya NSSF na bandari, na inakosa hata dakika moja ya kuonyesha vivutio vyetu vikuu vya utalii, mlima Kilimanjaro, fukwe na maeneo ya kihistoria Zanzibar, Bagamoyo au Pangani, mbuga zetu za wanyama, hifadhi zetu za misitu. Hiyo filamu ikose sifa ya ubora.
Msirudie rudie tu kama anavyosema waziri, lakini mkionyesha magorofa na nini, sema watu wanasema hapa wapi? Hapa Dar es Salaam. Sasa usikae Sengerema tu, tembelea uone. Unamfanya mtu anapata hamu sasa, kumbe bwana Tanzania nzuri. Wana watani zangu kule Mwanza walikuwa nadhani majengo marefu ni Bugando tu lile. Sasa yako mabugando mengine mengi na marefu zaidi ya lile Bugando moja tu la Mwanza lile. Kwa hiyo kuna mabugando marefu kushinda lile la Mwanza. Kwa hiyo inasaidia, yani mnatangaza hivi. Anasema hapa ni wapi? Hapa ni mahali fulani, hapa ni mahali. Kwamba yeye mkitumia vizuri, lakini kama anachosema waziri ni kwamba isiwe sasa kila watu ni sini ni hizo hizo tu. Leo mmeingiza jengo hili, kesho kutwa mmekwenda mtaa ule, kesho kutwa mmekwenda mtaa huu. Msiseme tulindeni, tulindeni, tulindeni. Mtabaki kibongo bongo tu. Sasa nyinyi mkitaka mtoke, lazima muende beyond bongo. Kwenda beyond bongo lazima muwe na product nzuri kwenye soko. Na product nzuri unaipata ukiachwa ushindane. Muhimu ni kusaidiwa ushindane vizuri basi.